So pale pale ndo nawapigia injili. Unajua wale ni mamadara.
Yes.
Wale ni mamadara, ma serial killer nini wako huko.
Yeah. Mhm.
So mimi nawapigia tu injili hapo.
Mm.
Tukakawa na jamaa hapa alikuwanga best yangu sana, alikuwa anaitwa Harrison Okumu.
Mm.
Huyu ndiye alikuwa the serial killer ule mwenye alichinjanga watu saba wanawake.
Yeah.
Huyu mzee alikuwa rafiki yangu sana.
Mm.
So unapata pia akikuja namweka chini najaribu kumpiga malecture. Anati unapata amenyamaza, ananipiga mastori zake vile alikuwa anachinja hiyo watu.
Mm.
So pia mimi nakuwa namsoma, anakuwa anajaribu kuniambia mpaka anaanza kulia. So ukiona ametani macho na wachana na yeye, juu sasa ameanza kuona vitu tofauti. So najua huyu mzee sasa akili yake imeanza kuchange.
Mm.
So hiyo kawacha hivyo. Lakini nilikuwa najaribu kumlecture mpaka dakika mwisho walikuja hata kuja wakapigana kwa bloko yangu, lakini nikawaita watu wawili, wote ni maserial killer wawili.
Mm.
Sasa hao ndio ma major serial killers, lakini niliwabongesha na wakanisikiza na wakawacha huo, lakini walikuja wakauana baadaye.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Wote wawili.
Mmoja aliua mwingine hapo ndani tu, kumpiga na chuma, na alimpiga nikishuhudia na macho hivi kwa dirisha, mimi nikiwa ndani.
Kai.
Na huyu jamaa alipigwa, aliuawa kama mimi ananiongelesha. Ya amehang kwa dirisha ananiongelesha mimi nikiwa ndani kuhusu mtoto wake, ako na mtoto hapo ndani, mrembo wake sasa. Amemletea chakula, juu milango zimefungwa, geti imefungwa, lazima ipeane kwa kale ka nafasi ka chuma ya dirisha kama imewekwa kwa kabakuli.
Mm.
So ile wakati akapa kumbe walikuwa wanamnyemelea, wakampiga chuma, jamaa akaanguka na akazima hivyo hapo. Harrison Okumu.
Baba na mtoto wameshikwa. Baba. Mm.
Hapana. Huyu mtoto ni mrembo.
Mhm.
Ni mrembo ule mzee. Si huko pia kuna warembo. Si kuna watoto wa vijana wadogo wadogo ambao wamegeuzwa kuwa warembo.
Oh. Hey, mimi nimeshangaa ati kuna mtoto wake huku na alikuwa ni mrembo.
Ah.